Unajua moja kati ya vitu ambavyo mpaka sasa hivi najiuliza, hivi Sholo Mwamba aliwaza nini kumshirikisha huyu jamaa huyu One Star?
One Star.
Alafu unajua hii ngoma ya One Star mimi naipenda, naikubali.
Wakati mwingine of course bonge moja ya ngoma.
Huyu jamaa amecheza, unajua eh?
Of course.
Safi sana.
Lazima.
Inabidi tumwalike hapa atuambie aliwaza nini, alifikiria nini au wazo alipewa na nani.
Yes.
Yep.
Wimbo huu hapo unaitwa Asili Yetu ya kwake Sholo Mwamba akiwa na mzee wetu One Star. Bonge moja ya ngoma. Bakora hatari kabisa. Bwana, kama kawaida tulivyokuambia kwamba tutakuwa na wasanii humu ndani wa kizazi hiki hapa cha muziki wa Uswazi Uswahilini.
Noma.
Singeli tuko na Mitachi.
Hatari.
Migusa.
Mitachi eh?
Migusa.
Migusa.
Unaweza kaita Migusa.
Very thank you.
Yeah, you are welcome here.
Very, very thank you, madam.
You are welcome here.
Okay, very thank
You nam yourself.
you. Rest in peace.
Bwana, karibu sana.
La, shukrani.
Unaitwa, nimepatia kwanza jina lako?
Yeah.
Mitachi, Migusa.
Yeah, Mitachi, Mitachi forever.
Mitachi
Mitachi forever.
Yeah.
forever.
Bwana, Mitachi forever.
That's good, that's good.
You are most welcome here.
Eh?
Yes.
Samani bro, kabla sijasahau mwenyewe.
Yeah, yo, yeah, yo.
Bwana, hatari kabisa. Hivi kwa nini ukajiita Mitachi? Imetokea ni au kwanza tachi yenyewe ndio hii tunaimaanisha sisi kugusa ama?
Amna hilo Mitachi jina langu tu. Unajua jina langu tu mwenyewe.
Jina lako lenyewe lenyewe kabisa?
Lenyewe kabisa ni la ukoo.
Sola aka.
Amna la ukoo, unajua katika kazi niko na bora niondoke nalo tu lenyewe Mitachi fresh.
Okay, Mitachi. Okay.
Yeah.
Unafanya muziki huu hapa wa Uswazi Uswahilini.
Yeah.
Na kwenye muziki wetu bwana, of course tunaita ni singeli.
Yeah.
Na historia ya singeli tushapewa hapa kwamba ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anacheza aina ya muziki huu ambao tunaocheza sasa hivi ukaitwa singeli.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanafanya singeli, lakini kwenye singeli pia kuna tofauti tofauti.
Yeah.
Yaani kuna wanapiga ladha, watu wanapiga bakora na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hasa sijajua kwa wewe unapiga aina gani ya muziki wa singeli?
Mimi napiga laza.
Ladha, mule mule mtaka mtu laze.
Yeah. Yeah.
Wanalaza. Mzee wangu vipi? Vitu vya juu juu tena. Hatari. Tuambie, umeanza lini kufanya muziki hapa wa singeli?
Kitambo kidogo nimeanza mziki wangu wa singeli na mpaka sasa na kitu kama miaka 3 hivi kwenye mziki wangu.
Miaka 3.
Yeah, kwenye mziki wangu wa singeli.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa unajionaje tangu ulipoanza mpaka sasa hivi?
Yeah. Tangu nilipoanza mpaka sasa hivi kuna mabadiliko. Yeah, kuna mabadiliko maana kitambo na kile wakati naanza, yani mziki ulikuwa hujathaminika kama unavyothaminika sasa hivi. Yaani hata interviews zilikuwa hamna.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu interview watu wanajali nini nafanya. Yeah.
Interview kwa show za Uswazi huko.
Yeah, vigodoro.
Yaani ukijiona umeitwa ujue kweli vigodoro nini.
Yeah.
Ndio inaonekana kweli hapa nimethaminika. Lakini sasa hivi kama unakuja hivi studio tunapiga story na nini, safi sana.
Yeah. Yeah.
Ngoma ngapi mpaka sasa hivi umefanya?
Mpaka sasa hivi na ngoma kama 11 hivi.
Unasema?
Na ngoma kama 11 hivi.
Si albamu hiyo ndugu yangu.
Umejitahidi, si haba.
Si album.
Hiyo ni album baba. Ngoma 11 nyingi.
Ndugu yangu 11 ndani ya miaka 3.
Yeah. Yeah.
Okay. Tuambie katika hizo 11 ipi na ipi ambayo umeshaitoa na unajionaje sasa tangu ulipotoa ile ya kwanza mpaka sasa hivi?
Kama ngoma hii ya mwisho kuiachia unaitwa Unahela. Inaitwa Unahela.
Una hela.
Yeah. Ndo ngoma.
Okay.
Yaani ngoja kidogo. Una hela ni swali unamuuliza mtu kwamba una hela au unamsifia mtu kwamba bwana wewe una mawe?
Una hela.
Hamna, yani Unahela namaanisha kwamba yani nampigia mtu simu, namwambia nampigia dem simu.
Ah.
Ananiuliza sasa una hela? Namwambia mbona simu yangu upokei? Ananiambia una hela, ndo naelezea
Haya.
Kwa hiyo anakuuliza wewe.
sasa kwamba mapenzi ya moyo yalikuwepo zamani
Do.
Yaani kujua kama wewe uko tee lojo wa bamia.
ila
Una hela wewe.
Naelekea ukiwa na buku 7 unafunga na laba bendi. Akaona sintania.
Hatari kabisa.
Hamna.
Okay.
Yeah.
Anyway.
Na hii hapa ya mwisho?
Hii hapa mwisho ndo nakuja kuizindua leo, ndo inaitwa Unahela.
Hii ambayo ndio unakuja kuizindua leo. Okay.
Hivi kwenye tasnia yetu ya muziki wa singeli, hivi ili utoboe lazima uwe chawa chawa hivi, unafuata ma DJs, unakuwa chawa sana.
Yeah. Hilo swala la chawa bwana.
Yaani zile simu zinakuwa nyingi, oya blaza ulile inakuwaje?
Ukweli ukitaka ufanikiwe lazima upate mtu anayekushika mkono. Lazima uwe mnyenyekevu kwa mtu fulani mradi ufike sehemu fulani. Kwa bila kuwa mnyenyekevu ile sehemu hutofika, hata ukiita chawa sawa, mradi yeah, of course.
Okay. Kwa hiyo kuna mtu anakushika mkono. Chawa wake.
Chawa. Bonge la chawa.
Chawa. Goe chawa wa mtu
Kuna bonge la nyau? Huu bonge la chawa.
Afu kuna bonge la chawa.
Hamna.
Wewe una chawa?
Hamna, sina chawa.
Una mtu ambaye anakusaidia tu.
Yeah, anasaidia tu kutokana naelewa nini nafanya.
Okay.
Kaelewa, si unajua kipaji hakijifichi.
Ni kweli.
Kwa yeah.
Kweli kabisa. Na muziki wa Singeli bwana inakuwa mgumu sana kupata management kutokana pia na sifa mbalimbali ambazo wasanii mnakuwa mnazipata na vitu kama hivyo.
Ndio.
Je, kwa upande wako ikoje kwenye muziki wako?
Yeah. Kwa upande wangu mimi, kupata management mara kwanza ilikuwa ni ngumu sana kipindi naanza, maanake da unaonekana msela tena, si unajua muziki wetu wa Uswazi unaonekana msela sana nini. Lakini kwa sasa hivi tunavyoenda da, inshallah Mungu anabariki. Yeah, manager nimepata nini wa kunishika mkono na ananiongoza mdogo wangu fanya hivi fanya hivi, na imani ipo siku nitafika mbali na
Itisha.
Okay.
ukiachana na hapa nilipo.
Sawa sawa. Tumeona umeongozana na brother hapo, ndo manager?
Yeah. Huyu brother zangu wa mtaani, yani huyu brother zangu ndo anasimamia nini. Kuna huyu na kwa mtu mmoja anaitwa Mshishi.
Okay.
Yeah.
Mwanangu ana watu.
Mshishi dogo
Huyu kama mzee
Mshishi.
amejipanga.
Mpili, huyu ana watu.
Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Mshishi ya.
Mzee Mpili.
Yuko vizuri sana.
Mzee Mpili mkubwa au mdogo? Maana tuna mzee Mpili wawili sasa hivi.
Huyu Mpili huyu. Kuna Mpili wawili?
Tuna mzee Mpili new kama hiyo. Hatari.
Is now coming.
Now very thank you. Of course yes.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Unavyojiona kwamba uko chini ya mtu anakusimamia kazi zako za muziki huu hapa wa Singeli ni kitu kizuri. Lakini pia kwako wewe unajionaje? Kwa sababu ukiangalia pia wapo ambao walishakuwa na mameneja alafu mwisho wa siku wakapigwa chini kutokana na tabia mbili tatu hizi.
Yeah. Ndio hivyo, yani ukweli kwamba ukiwa na meneja kibinadamu inatokea, maana yeye binadamu na mimi pia binadamu.
Ndivyo.
Kuna mambo tunaweza tukawa hatujaendana, labda nataka nifanye hivi, mimi nataka nifanye hivi, tukakosana.
Yeah.
Kwa hiyo akaniambia bwana, unaweza ukafanya mambo yako na mimi nikafanya mambo yangu. Na mimi ninapofanya mambo yangu namtafuta meneja mwingine.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Mimi nadhani tumsikilize dogo, alafu tuende naye sawa.
Haya, DJ Mrisho, tusikilize ngoma ya Mitachi.
Yeah, Mitachi
Una hela?
Chop chop chop
forever.
Una hela mzee wangu?
chop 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 chop.
Yeah.
Mimi nazo.
Mimi nazo na 150 hapa.
We, mimi mwenyewe nina 2000 hapa, nimefunga na raba bendi.
We,
Haitoki.
Na 150 hapa.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Mitachi forever.
Nicky Weasel.
Mbona napiga simu yangu pokeiwe, nokipokea sasa mbona uongeiwe? Mbona napiga simu yangu pokeiwe, nokipokea sasa mbona uongeiwe? Mapenzi ya moyo yalikuwaga zamani, mapenzi sasa uwe na kitu mfukoni we. Mapenzi ya moyo yalikuwaga zamani, mapenzi sasa uwe na kitu mfukoni we.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Tatizo unampenda akupendi, utapigwa chenga. Mapenzi vichenji, unampenda akupendi, utapigwa chenga. Mapenzi shilingi, wape pesa wakupe kitakacho, alichonyimwa mkeo basi wenzako wanacho. Wanakula bangi amiksa gongo, wenzako hawaelewi hata ukipakia mkongo. Hawafagili spasta kwa kileo, wape pesa ndo mapenzi ya kileo. Hawafagili spasta kwa kileo, wape pesa ndo mapenzi ya kileo.
Hiki ni Kibati cha Uruguay.
We kideo, nataka kideo, we kideo, nataka kideo, mpaka Jona si kideo, nataka kideo, we kideo, nataka kideo, mpaka mshishi kideo, nataka kideo, we kideo, nataka kideo. Aya nyuma usicheze tena, cheza kwa mbele, amchicha usichume tena, chuma tembele, hakuna unosinune tena, tingisha wezele, kama nkiuna ina machota mchele, mama msingi wezele, we dada wezele, we dada Sakina, we mjini kuna hatani, we dada Fatuma, we mjini kuna hatani, ukienda kwa Mpalange nasikia una miliki gari, twende basi chulang ichula chula tope, kama mawasama leo kacheza hiyo kote, mama basi ngoma ngoma ibambe kote, yani baba lao we kama chibu la ngote. Ndio maana ukiniona mimi unanipa kichogo, sawa mwenze tumebarikiwa kitandani gogo. Ndio maana ukiniona mimi unanipa kichogo, sawa mwenze tumebarikiwa kitandani gogo. Mwenzako nimefundika utaniweza mimi, mwenzako na miliki gani utaniweza mimi. Asuna baba shepu wa mama natambia mjini, asuna baba shepu wa mama natambia mjini. Amwacheni tugigi mani apateni sifa.
Nakuuliza wewe una hela wewe?
Baba mimi hela sina.
Hela huna.
Hela mimi sina, nguruwe pita mkuki mimi sina.
Hatari kabisa. Bwana Bakora tam kabisa. Tunaimani kwamba hii tunaenda nayo mjini.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Hii lazima tuende nayo mjini.
Okay, tunapohitaji kuisikiliza baada ya hapa tutaisikiliza vipi? Platform zako?
Instagram natumia Mitachi Forever.
Aha.
Ngoma ukiingia mtandaoni unaipata, artist unaandika Mitachi Forever, ngoma inakuja una hela, na nyingine kibao ambazo nimezitupia mtandaoni.
Umeshafanyia kichupa tayari?
No, ndo tupo kwenye hiyo project ya kichupa. Siku sio nyingi inshallah, Mungu akibariki na imani chupa itatoka.
Okay. Kwa juu juu kidogo mnakusudia kufanya kichupa chenye gharama gani? Yani kama shingapi hivi makadirio ya awali?
Makadirio ya awali. Hilo swala bwana lipo kwenye uongozi.
Mitonyo mingi.
Lipo kwenye uongozi.
Uongozi hapa, hem tuambie kuhusiana na video, mmejipangaje?
Labda naweza mkamuuliza hapa.
Panga kama M5 fulani hivi kwa sababu ya
Sasa M5 kwa singeli si mauaji hayo?
hatari mzee, tunataka tufanye kitu cha
Okay, mtafanya na director gani au bado hamjaplani?
kuna director ambaye tushaongea naye sasa hivi, kwa ni
Okay.
Okay.
kidogo bado yuko pending mzee.
Yuko pending.
Ya, ila tukiwa tayari ngoma itakuja ndio.
Okay. Haina noma.
Hatari, hatari.
Tunategemea mambo makubwa kutoka kwako au vipi bwana eh?
Yeah.
Ehe, mangoma makali kama hivi, mizuka mingi kama hivi.
Yeah.
Wadau sisi tuko tayari kuenjoy na kuruka na mangoma kama haya. Kwa hiyo cha kufanya usituangushe mzee wangu, usituangushe kabisa.
Yeah, siwezi kuangusha.
Sasa eh? Haina noma, pamoja sana, pamoja sana.
Yeah.
Shukuru sana mwanangu.
Bwana, shukrani sana kwa kuja hapa Kibatini, tunakaribisha sana. Na pia kama unajiamini kwamba unaweza,
Yeah.
Yep.
una mziki mzuri wa Uswazi Uswahilini, tunakukaribisha hapa hapa kupitia Kibati cha Uruguai kila siku ya Ijumaa na Jumamosi 3 mpaka 5 za jioni ya usiku.
Yep. Chop. Noma, noma.